Ratiba ni ngumu kwa upande wetu, na sisi wala hatuna cha kuwadai wachezaji wetu na wala hatuna kinyongo chochote.
Ndio.
Matokeo tumeyapokea, kilichobaki hapa tunawaza tarehe 15 tu. Hatuna mawazo mawili mawili.
Lakini kabla ya kufika tarehe 15, leo tunaona mwalimu alijaribu kufanya rotation, akamwanzisha Duchu, Valentino Nouma, haijasaidia katika mchezo wa leo.
Yes, wachezaji wote wamechoka. Unaweza kuangalia namna gani ambavyo Simba imeweza kucheza kwenye mechi zake zote mpaka kufika hapa. Kwa hiyo binafsi yangu mimi kiukweli, yani nina amani ya moyo. Katika yani leo ndio siku pekee ambayo nimefungwa na nina amani.
Umefurahi?
Yes, yani kutoka kwenye moyo wangu. Yeah, yani nimefungwa na sina lawama na yeyote yule.
Na hauna lawama na mchezaji
Hata lile boko la Chemaloni japokuwa huwa anatoaga maboko mara nyingi, lakini kwa leo ni sawa tu.
Ndio.
Yeah.
Wanasema bwana uwanja huu kama mmekuwa hamna bahati nao, mara mwisho Chasambi alirudisha kwake, leo na hatua ya nusu fainali mmefungwa.
Nafikiri leo hata tungeenda kucheza kwenye maji. Hata tungecheza kwenye maji leo tungefungwa tu.
Ndio.
Kwa hiyo binafsi mimi naelewa ni kwa nini tumepoteza. Naelewa namna ambavyo wachezaji wametumika kwa muda mrefu. Sasa hivi wanarudi majumbani, wana relax, wanatulia, wanasubiri tarehe 15 mwezi wa 6.
Wamesema hawachezi, vipi wacheze? Wanauliza, wametuma message.
Wao wataangalia kwa namna yao, walete timu au wasilete, ila sisi tunachojua tunaiwaza tarehe 15. Yaani hatuna mawazo mawili mawili, tunaiwaza tarehe 15 basi.
Sasa 15 manake katika huu mchezo manake ndio unatoa taswira kuelekea katika ule mchezo.
Sawa.
Haikutishi hichi ambacho kimetokea?
Sawa, sawa. Tumefungwa hapa leo.
Waje.
Waje tu. Sisi tumefungwa jamani.
Ndio.
Waje, walete timu.
Waje.
Sisi timu yetu ni ya kawaida. Tunajenga timu na ndio maana tumefungwa. Kuna shida.
Bwana Mziwanda, mmeukosa ubingwa wa Afrika, lakini pia ni kombe la pili hili mnapoteza.
Mnajenga timu.
Unadhani kuna hiyo morali sasa ya kuzipambania michezo mingine iliyosalia?
Kwanza mchezo pekee ambao tunausubiri na tunaugwadu nao ni wa tarehe 15.
15.
Yes. Mechi ambazo zimebaki ni tatu. Sisi na wao au wao na sisi, alafu tunacheza na Kagera Sugar na Ken Gold.
Na Ken Gold.
Yes. Kwa hiyo binafsi ninaamini tarehe 15 tukitimiza ule ubaya ubwela wetu, hizi mechi mbili zilizobaki ni kama kumpa uji mgonjwa.
Sasa hivi wanasema na wenyewe wanawataka tena, wanataka muende mkacheze Zanzibar.
Hiyo hapo ndo tunapopataka sisi. Wamesema hawasemi tena tunacheza, hatuchezi.
Wanataka mechi kacheze Zanzibar sasa.
Sasa kwa nini mechi ichezwe Zanzibar wakati uwanja wa Taifa huko ni kuko
Kule
Yatimize wao.
wakina nani? Wao wakina nani bwana?
Alafu Taifa kule si unafanyia marekebisho na wao ndio wenyeji.
Kuruka. Wao wana uwezo. Basi popote, hata akisema tushuke pale baharini tukipiga fresh.
Nilikuwa